Nabii, and lastly, we'll
Kikao kati ya kamati ya elimu ya bunge, Wizara ya Elimu na Baraza la Mitihani ya Kitaifa KNEC.
Just in relation.
Lengo ni kuangazia kasoro zilizotokea wakati wa kusahihisha na kuwasilisha matokeo ya mwaka huu ya mtihani wa KCPE.
Research and quality assurance.
Waziri wa elimu alisisitiza kuwa mchakato huo ulifanywa bila kuharakishwa na kasoro zilizoibuka zilitatuliwa. Kuhusu madai ya kampuni ya Uingereza kupokonywa kandarasi ya uchapishaji,
Nobody would budge because there were kickbacks involved.
What is your take on that? There was a tender cancellation from UK.
I would like to clear the air that nobody's contract has been terminated. Here is somebody we can call an outsider who now was given the contract but did not really conform and do to the required standard. And of course, moving forward, when we release the KCSE examination, it means we will not be able to make use of the same service provider.
Ijapokuwa ameitetea serikali kuwa ina uwezo wa kuchapisha mitihani, lisilokuwa bayana ni iwapo kampuni iliyoko barabara ya Mombasa hapa jijini Nairobi kama ilipewa kandarasi hiyo. Pia kulikuwa na maswali ya ziada.
I have received messages from a school called Hospital Hill, some parents, and they have said that they have asked for a remark of the exam for 38 students.
I would wish that I do not comment on a specific school, but indicate to the committee that the issues were submitted to us and we have verified for all the schools which submitted their issues to us.
So us as politicians, that we don't need to politicize the issues of exams. These are the issues of our learners.
Hata hivyo, Wizara ya Elimu bado inajikokota kutathmini kwa nini kulikuwa na matatizo katika uwasilishaji wa matokeo kupitia simu.
I did a letter immediately to my colleague in ICT to provide a forensic experts who will then be able to tell us what really went wrong with the transmission of data as far as this service provider was concerned. We have also done a letter to Safaricom on the same.
Sasa Wizara ya Elimu itaweka mfumo wa kuwasilisha matokeo ambao wanafunzi hawatalazimika kulipa ada ya shilingi 25 kupata matokeo yao, hasa kwa matokeo yajayo ya KCSE. Harriet Chimea, K24.